KTN.
Shilingi milioni 42 zina uzito gani kwenye soka ya Kenya leo? Usiku wa leo, hilo ndilo swali ambalo linaendelea kuibua mjadala mkali. Ni siku moja tu baada ya kuibuka kwa taarifa mpya kuhusu namna fedha zinazohusishwa na maandalizi ya michuano ya CHAN zilivyotumika. Sasa macho yamehama kutoka kwenye makaratasi ya ofisi kuelekea uhalisia uwanjani. Ujenzi wa viwanja vingi nchini umekwama. Vilabu vingi vinakabiliwa na changamoto za kifedha na wachezaji wanaendelea kucheza katika mazingira tata. Haman Kamariki ana uhondo wa taarifa hiyo.
Ni jana tu hapa KTN tulikufichulia kuhusu sakata inayohusu matumizi ya shilingi milioni 42 zinazohusishwa na maandalizi ya dimba la CHAN, ambapo shirikisho la soka FKF linanyoshewa kidole cha lawama huku wakitakiwa kujibu maswali mazito.
Hii ni noma sana.
Hali ya viwanja nchini inaendelea kuibua maswali mengi zaidi kuliko majibu, baada ya ripoti ya kudaiwa kuvuja zaidi ya milioni 42 kwa njia ya bima iliyojaa maswali na dukuduku. Kule Eldoret, uwanja wa soka wa Kipchoge Keino umechukua miaka kukamilika, na kule Kiambu, Kirigiti na Karatu ahadi zipo lakini maendeleo hayapo. Na kule Baringo, licha ya fedha kutumika, uwanja wa Kabarnet ushaanza kuharibika kabla hata kutumika. Ukanda wa Pwani, uwanja wa Mombasa bado haujakamilika. Na kwingineko, uga wa Ruringu nao umezinduliwa zaidi ya mara moja lakini bado haujakamilika. Na kule Kericho, mradi wa Kiprogot Chumo unaendelea kusuasua hata baada ya Rais William Ruto kubadilisha jina la uwanja huo wakati wa sherehe.
Na hii nyasi ni ile ya ng'ombe. Hapa mvua ikinyesha season ya mwezi wa 4 vizuri, hakuna game inachezwa hapa.
Angalia hii stadium tulikuwa tumeweka tartan track hapo mbeleni. I think it was in 2020 kwa ile renovation ilifanywa wakati ya Mashujaa, tartan track haiko.
Lakini changamoto ya soka Kenya hazipo kwenye uwanja pekee. Timu za wanawake na wanaume zinaendelea kukumbana na utata wa fedha, wakati mwingine zikishindwa hata kusafiri kwa ajili ya kucheza. Wachezaji wengi hawana uhakika wa bima ya afya na makocha wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Uongozi wa FKF unafaa kujibu masuala haya. Kulingana na taarifa, timu bora ya wanawake inaweza kucheza msimu mzima, lakini bado kipato chake ni kidogo sana ukilinganisha na juhudi zinazowekwa. Wanapokea shilingi milioni 1 huku nambari 2 akivuna shilingi 500,000 pekee. Na huku swala hili likianza kuvuta hisia za tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini EACC, maswali yanaendelea kuongezeka kuhusu matumizi halisi ya fedha hizo. Haman Kamariki, KTN.
Maswala mazito haya yameulizwa na Haman Kamariki. Kama una